Nikawa kwenye hoteli hivi nimekaa, ghafla jamaa moja akaja akaamua kukaa na mimi katika meza moja, na baada ya kuwa tumeanza kuongea hivi, nikagundua kwamba huyo ndugu ni kutoka Urusi. Nilivyogundua ametokea Urusi, nikakumbuka walimu wangu ambao walinifundisha mambo ya ilikuwa engineering science ambayo ni physics na vile vile chemistry, miaka ya nyuma sana nikiwa katika shule ya sekondari. Nikakumbuka huyo mwalimu ambaye alinifundisha hayo masomo, na nikakumbuka kwamba alitufundisha na lugha fulani hivi, maneno fulani hivi katika lugha ya Kirusi. Kwa hiyo nikaamua kuongea na yule jamaa aliyekuja pale, nikamwambia bwana, umetoka Urusi eh? Sasa okay. Alafu nikazungumza yale maneno. Yale maneno yalikuwa ni salamu ya Kirusi. Ni salamu ya Kirusi ambayo nilifundishwa miaka mingi sana, mingi kweli, wakati niko sekondari. Ghafla yule ndugu macho yake yakaangaza zaidi. Pakatokea tabasamu moja kubwa zaidi ambalo nilikuwa sijawahi kuliona mwanzoni. Nikajua kitu kimoja, nikagundua kitu kimoja kwamba ukiweza kuongea lugha ya mtu then unagusa moyo wa mtu. Naomba usikie hiyo statement. Wakati wowote ukiongea lugha ya mtu au lugha ya watu, unagusa moyo au mioyo ya wale watu, kwa sababu lugha ni kitu ambacho kina thamani sana kwa mtu. Jaribu kufikiria wewe, pengine uongee lugha yoyote isipokuwa Kiswahili, alafu upo katikati ya watu wanaongea lugha za kwao, alafu ghafla baada ya muda mrefu sana akatokea mtu mmoja akaongea na wewe Kiswahili, utajikuta ghafla bin vu umeconnect na yule mtu. Kuna sehemu naelekea katika kile ambacho nazungumza. Unapoweza kuongea lugha ya watu fulani, unagusa mioyo yao. Yaani lugha inakuwa ni kama vile inafungua mlango katika mioyo ya watu. Mfano mwepesi ni kwamba ukiwaona walimu wana lugha yao wale, ukijua lugha yao wale walimu watakukubali. Wale askari magereza wale naofahamu sana mimi wale, nimezaliwa kule na nimekaa kule kwa miaka 27 katika laini za magereza, kota za magereza. Wale askari magereza wale wana lugha yao. Ukijua lugha yao askari magereza wanakukubali. Polisi kadhalika, jeshi kadhalika. Lakini nataka niongee kwa habari ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara na wenyewe wana lugha yao. Ukijua lugha ya wafanyabiashara una connect nao, na ukisha connect nao wanavutwa kuja kwako. Leo hii nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna serikali yoyote ya dunia hii inayoweza kutoa ahadi kwamba yenyewe inaweza kutatua tatizo la ajira katika nchi. Iwe ni Kenya hawawezi, Burundi hawawezi, Rwanda hawawezi, Uganda hawawezi, Tanzania hawawezi, Malawi hawawezi, Amerika hawawezi, Uingereza hawawezi, Sweden, Belgium, Finland, Canada na kadhalika na kadhalika. Hakuna serikali moja ambayo inaweza kusema sisi kama serikali tutakwenda kuajiri watu wote katika nchi. Haiwezekani. Yaani itakuwa ni maneno na ni porojo la kisiasa, lakini hakuna serikali inayoweza kutoa ajira kwa watu wake yenyewe. Sasa ili serikali iweze kuweza kufanya hivyo, lazima ikumbuke maneno ambayo naongea mara kwa mara. Nasema kila wakati na nitarudia tena mpaka akili za watu zikae vizuri, ya kwamba usipige vita matajiri, kwa maana hakuna masikini anayeajiri watu. Sasa ili matajiri wasababishe ajira katika taifa lolote, ni lazima viongozi wajue lugha za matajiri. Matajiri wana lugha zao, na kama nimesema mwanzoni kwamba ukishajua lugha ya watu fulani, unagusa mioyo yao, unafungua mioyo yao. Na sio hivyo tu, ni kwamba wale watu ambao umegusa, umefahamu lugha yao, wanavutwa kuelekea kwako. Viongozi mfahamu kitu kimoja, matajiri wana lugha zao. Ukijifanya uzijui au ukajifanya uzitaki au ukajifanya kutambulisha lugha zako mwenyewe kwa watu hao, mapema nikwambie kwamba hautaweza kugusa mioyo yao, na usipogusa mioyo yao hawataelekea kuja kwako.
Na utabakia na watu katika taifa lako, inaweza kawa ni Kenya, iwe ni Burundi, iwe ni Rwanda, Tanzania, Malawi, Uingereza, Faransa, kokote kule, kokote kule, kokote kule. Utabakia na watu wako hawana ajira. Na watu wakikosa ajira, maana yake chakula wanakuwa hawana. Na wakati wote watu wanapokosa chakula, amani katika lile eneo lazima itoweke. Nasema hivi, watu wakikosa chakula katika eneo hilo, katika nchi hiyo, amani haitakuwepo. Na kwa hiyo sasa lazima ufahamu, ujue lugha za hawa matajiri, wafanyabiashara, ili wavutwe kuja kwako. Ndugu zangu, nipo kwenye taifa ambalo ufahamu kitu kimoja kwamba ni taifa ambalo kwa kweli limefanikiwa sana. Kazi ni nyingi, watu wanafanya kazi. Ufahamu mapema kwamba kazi ni nyingi nyingi haswa, kazi za kutosha, watu wana ajira, yani mpaka wanafunzi wanaajiriwa. Binti yangu 15 years old now anafanya kazi na anapata mshahara mzuri kweli. Nikiutaja hapa watu wenye PhD mtalalamika huko. Yuko mwaka wa pili nafikiri wa tatu katika high school, lakini anapata hela. Anapata hela kwa sababu gani? Kazi ni nyingi, makampuni ni mengi, watu binafsi wameweza kufungua biashara, na kwa hiyo kazi inapatikana kwa wingi sana. Ni kwa sababu gani? Kuna jinsi wa viongozi wamegundua lugha za wafanyabiashara, wakatengeneza mazingira, mazingira yamekaa vizuri. Baada ya mazingira kukaa vizuri, watu wamejiachilia kwenye biashara. Kwa hiyo kazi zimeshakuwa nyingi, watu wanaajiriwa, wanaishi na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna viongozi wamejua lugha zao. Wenye pesa, wenye pesa ndugu zangu, wana lugha zao. Katika klipu za nyuma nimesema makundi matatu manne ya watu ambao wanastahili kuheshimiwa. Number 1, unatakiwa uheshimu watu ambao wako katika nafasi za madaraka, viongozi wa serikali kuanzia wa juu mpaka wa chini. Nikazungumza wengine ambao wanatakiwa kuheshimiwa ni watu wazee. Mwenyezi Mungu anasema heshimu kichwa chenye mvi, aliyekuzidi umri unatakiwa umheshimu. Huko nyuma nikasema vile vile lazima ufahamu ya kwamba unatakiwa kuheshimu wazazi wako. Mwenyezi Mungu anasema heshimu baba na mama upate kuwa na miaka mingi na heri duniani, yani ubarikiwe katika dunia. Na nikaongea kwa upana zaidi, sina muda katika klipu hii. Lakini vile vile kwamba nimezungumza katika klipu hii za nyuma ya kwamba kundi lingine la watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa ni watu ambao wameachieve, wamefanikiwa. Ni watu wameachieve, wamefanikiwa, wana hela. Wana hela zao kwa sababu wamefanya mambo yameonekana, wamepata utajiri mkubwa. Hao na wenyewe wanatakiwa kuheshimiwa. Wewe fikiria mtu kama vile huyu ambaye ana kampuni kubwa, tajiri wa kwanza duniani, anaitwa Jeff Bezos, ambaye ameajiri watu kama 900,000 sasa hivi, 800,000 9 hivi, na makampuni yake yale yamesababisha ajira kwa watu binafsi, acha wale ambao wamewaajiri, yani watu wengine pembeni, zaidi ya milioni 2. Mtu mmoja anaajiri watu karibu 900,000, 8, 9, lakini makampuni yake vile vile yale yametoa ajira zaidi ya milioni 2, mtu mmoja. Fikiria upate watu kama 10 wa hivyo katika nchi, maana yake una ajira za watu zaidi ya milioni 30. Lazima kuwaheshimu watu ambao wameachieve katika maeneo mbalimbali. Bahati mbaya unakuta lugha nyingine za kimaskini zinashindwa kuwatambua watu ambao wamefanikiwa. Ni lugha ya kimaskini. Mtu yote mwenye mawazo ya kimaskini huwa anawapiga vita matajiri, kwa sababu anadhania pengine umaskini wake ni kwa sababu ya utajiri wao, lakini sio hivyo. Na nikasema kule nyuma katika clip za nyuma kwamba ukuu wote unaouheshimu, ule ukuu ndio unaouvuta. Haiwezekani ukachukia matajiri alafu wewe ukafanya nini ukafanikiwa. Ukitaka kufanikiwa lazima uwape nafasi yao, wape heshima zao waliofanikiwa kuliko wewe. Na hii dunia ufahamu kitu kimoja, kila wakati patakuwa na mtu ambaye amefanikiwa zaidi kuliko wewe. Lazima tujifunze kuheshimu waliofanikiwa. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kupata siri zao, nasikia, na vile vile tukaambukizwa shombo ya mafanikio yao, na sisi tukapiga hatua katika maisha yetu. Nasema tena, ukigundua lugha ya mtu au watu fulani ni kwamba unagusa mioyo yao, na ukigusa mioyo yao, mioyo yao inakuelekea na wewe.
Naitwa Mzee Mfumo Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukutoa macho kwenye maeneo mbalimbali, utoke matongotongo uone vizuri. Ukishaona vizuri ufanye vizuri, ukishafanya vizuri ufanikiwe, ukifanikiwa unanikumbuka basi. Unasikia bana, wewe unanikumbuka. Tukikutana barabarani unanipa kama lunch au dinner au kinywaji hivi, soda soda hivi na majusi juisi, maisha yanakwenda. Niandikie basi kama unasikia raha, pepe yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.